Mtangazaji, kujiua ni kile kitendo ambacho mtu anaamua kuondoa uhai wake.
Mm. Mm.
Mm.
Anaweza akatumia njia yoyote, maana njia zipo nyingi.
Mm.
Ndiyo. Na hali hii kutokana na taarifa nyingi tulizopata na cases nyingi zinazotokea, inaonyesha kwamba bado kuna uhitaji mkubwa sana wa kuweza kupata elimu, kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya kisaikolojia.
Mm.
Sasa tafiti nyingi zimefanyika na kuonesha kwamba hawa watu ambao unakuta mtu mpaka anafikia hatua ya kutoa uhai wake au kujiua, mara nyingi ni kwamba wanakuwa wana hofu ya kutoa taarifa, lakini pia hawa watu wanakuwa wanashindwa kusema shida yao kwa sababu wanafikiria kwamba either wataonekana kwamba wao labda ni watu wa ajabu, watafikiriwa vibaya, au wanahofia kwamba hawatoaminiwa.
Mm. Mm.
Mm.
Ndio. Sasa hadi mtu kufika hatua yaani kwamba anaamua kujitoa uhai, ina maana huyo mtu amepitia maumivu makali sana. Na kutokana na sasa hii kushindwa kutoa taarifa, unakuta mtu anazidi kurundika zile hisia, yale maumivu anazidi kuyarundika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jinsi anavyozidi kuyarundika, hii hali inakuwa inaleta matatizo zaidi, ambayo anakuja kupelekea mwisho wa siku mtu anaona kwamba the only option ni kujitoa uhai. Na tukumbuke kwamba wakati huu mtu anapokuwa katika changamoto kama hii, anakuwa hawezi kufikiria sawa sawa kama mtu yote mwingine.
Mm.
Ndio. Anakuwa kama nilivyosema kwamba anakuwa na maumivu makali, na pia anakuwa tayari amekwisha lemewa kimawazo na kihisia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo huyu mtu anashindwa kufanya maamuzi sawa sawa. Anaona kwamba njia pekee ya yeye kuondoka kwenye maumivu, ya yeye kutoka kwenye yale matatizo alionayo ni kujiondoa uhai, ambao sio sahihi kabisa.
Sawa, Joseline, kwa muhtasari huo na lazimika kutaka kukuuliza, wewe ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya afya ya akili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tuzungumze hii afya ya akili.
Ndio.
Tunaisikia afya ya akili ni mtu kuwa ambaye hana afya ya akili anakuwa kichaa, amerauka ama
Ndio.
Anakuwaje?
anakuwaje? Tuambie kidogo kuhusu hii afya ya akili.
Sawa. Afya tukisema neno afya ya akili, hapa tunamaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye yuko sawa.
Mm. Yuko sawa kabisa.
Mtu mwenye afya ya akili.
Mm.
Huyu ni mtu ambaye yuko sawa kihisia, kimawazo, kimatendo.
Mm.
Na tukisema sasa kinyume chake ni mtu mwenye changamoto za afya ya akili.
Mm. Mhm.
Na mara nyingi tumekuwa tukichanganya hivi vitu mtaani.
Mm.
Hata jana kuna sehemu nilikuwa, kuna mtu nilikuwa naongea naye, akawa ananiambia kwamba inaonekana watu wengi hawana afya ya akili. Nikamuuliza unamaanisha nini? Anasema watu wengi inaonekana wana matatizo. Yaani watu wana matatizo mpaka ndio maana inapelekea haya masuala ya kujiua na nini. Ikabidi nimueleweshe kwamba ukisema afya ya akili unamaanisha kwamba yule mtu yuko sawa, kwamba huyu mtu ana afya ya akili.
Mm. Maanake uko sawa.
Kama ilivyo tunavyosema labda afya ya mwili.
Mm.
Mtu mwenye afya ya mwili tuna imani kwamba huyu mtu yuko sawa.
Mm.
Lakini sasa kama huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili, ndo tunaona kwamba huyu mtu anaweza akawa labda anasonona, anaweza akawa labda ana msongo wa mawazo na mengineyo.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo ni maneno ambayo yanachanganywa tu katika utumiaji.
Hayo ni maneno ambayo yanachanganywa, ndio.
Aha. Sawa. Ili sasa ujijue kama wewe una changamoto ya afya ya akili, kuna dalili fulani unaweza kuanza kuziona?
Ndio, zipo dalili ambazo zinakuwa ni dhahiri. Ningependa zaidi kuongelea kwenye hili swala ambalo sasa hivi limekuwa likiongelewa zaidi kutokana na haya matukio yanayoendelea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Baadhi ya dalili ambazo unaweza kuziona endapo mtu akiwa na mawazo au akiwa anafikiria kujiondoa uhai au kujaribu kujiondoa uhai.
Mm. Mm.
Dalili mojawapo ni kutamka kauli zenye kuashiria kutaka kujiua.
Mm.
Kwa unaweza kukuta mtu anasema mi bora nife.
Mm.
Yaani nimechoka ya maisha, bora mimi nijiondoe, yani kama naweza nikafanya kitu bora nitoke hapa duniani.
Anakuwa anaanza kusema sema mapema tu.
Anakuwa anatamka. Sasa mara nyingi imezoeleka kwamba watu wakisikia mtu akisema hivyo wanaona kama ni utani, au muda mwingine wanachukulia kama labda mtu anatafuta attention, ambapo kwa mara nyingi inakuwa sio hivyo.
Mm.
Sio hivyo. Na ukija kuangalia watu wengi ambao wameingia katika hiyo changamoto ya kujaribu kujitoa uhai au kufanikiwa kabisa kujitoa uhai, unaweza kukuta kuna mahali alisema kitu au akaonyesha dalili au alijaribu kabisa kufanya hicho kitu akasaidika, ila watu wakachukulia, yaani wakachukulia kawaida.
Mm.
Kwa hiyo unakuta alijaribu mara ya kwanza haikufanikiwa, anakuja kujaribu mara ya pili.
Mm.
Sasa ile mara ya pili ikitokea amefanikiwa, ndo tushampoteza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inatakiwa sisi kama jamii, ukisikia mtu kaongea kitu kama hicho, kwanza usimchukulie huyo mtu kama ni ameongea kitu kibaya, au usimchukulie kama anajaribu kutafuta attention au ni mwongo.
Mm.
Msikilize na umuelewe, yaani muelewe kutokana na kile alichokisema.
Mm.
Na dalili nyingine ni kukosa matumaini.
Ndio.
Unakuta mtu anaonekana kabisa kukosa matumaini,
Mm. Amekata tamaa.
amekata tamaa, kazini hataki kwenda, hataki kuchangamana na watu, anakaa kunena maneno ambayo unaona kabisa huyu mtu amekata tamaa ya maisha.
Mm.
Na dalili nyingine ni kujitenga.
Mm.
Kama nilivyosema, unakuta mtu hataki kuchangamana na watu, yeye labda kama kwenye familia muda wote vimeitwa vikao au muda wa kula na nini, anataka ni muda wote ajitenge tu, akae mwenyewe mwenyewe. Huyo ni mtu wa kuanza kumwangalia kwa ukaribu.
Mm.
Lakini pia dalili nyingine, hawa watu huyu mtu anaweza akaanza kugawa mali.
Mm.
Kama kuna mali alikuwa nazo, unashangaa tu mtu kaanza kugawa. Fulani chukua hiki na hiki. Sasa hii ni hali ambayo sio ya kawaida. Kwa sababu mara nyingi tumezoea kwamba mpaka mtu kugawa mali kunakuwa kuna sababu fulani.
Mm.
Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa ni dalili. Na dalili ya mwisho ni kujikatia tamaa.
Mm.
Kwa hiyo hizi dalili ni vitu vya kuangalia kwa karibu sana na tusivichukulie poa.
Mm.
Ikitokea kwamba mtu ameona hizi dalili kwa mtu mwingine wa karibu, basi ni vizuri akamsaidia kwa kumshauri, kuongea naye, lakini pia kumhasa au kumsihi aweze kutafuta msaada wa kisaikolojia.
Mm. Mm.
Ndio.
Sawa, nafikiri imeeleweka vizuri ya Mohamed kwa dalili zinavyoelezwa.
Kwa mfano imeeleweka vizuri. Mm. Mm.
Mara nyingi hata inapotokea tukio limetokea, yaani mtu ameamua kujidhuru ye mwenyewe na basi ndio akajitoa uhai wake, hata ndugu, watu wa karibu, utasikia wanasema alikuwa anasema sema, yaani tulifikiri kama utani tu, tulifikiri
Mm. Ndio. Mm.
Ndio.
kama masihara tu, yaani kwamba na nyinyi mlichukua tu, ah, basi huyu anasema tu, huyu
Mm.
Ndio.
anasema, kumbe ndio anataka kutenda alichotaka kukitenda.
Ndio.
Mm.
Na
Malizia.
sijui ni kwa nini sasa watu bado hawaamini hiki kitu, kwa sababu zimekuwa cases nyingi ambazo unakuta watu wanaambiana tulisikia alisema hivi au tulimuona alijaribu kufanya hiki, na cases zinakuwa nyingi, unakuta wengi wanakuwa na story ile ile, tulisikia, tulimuona alifanya hivi, alifanya kile, ila bado Inaonekana watu bado hawataki kuamini endapo yani pale ambapo wanaziona hizi dalili.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa hiyo tunazungumza hapa jamii kwa maana ya watu kusikia na nini na kuishia kuwa hapo.
Ndio.
Wajibu wa jamii ni upi? Tunawezaje kumsaidia mtu kabla hajafikia hatua hii ya kujiua?
Sawa. Kama jamii ili kuweza kuondoa au kupunguza haya matukio yanayoendelea, kitu cha kwanza jamii inatakiwa kusikiliza bila kuhukumu. Na nikisema kusikiliza bila kuhukumu, kama nilivyosema mwanzo kwamba mtu anaweza akaonyesha hizi dalili au anaweza akasema kwamba mimi najisikia hivi na hivi, naona nimechoka haya maisha.
Mm. Mm. Mm.
Ni muhimu kwamba jamii ikajua kwamba wanatakiwa kumsikiliza huyu mtu na bila kumhukumu. Kwa sababu ukianza kumhukumu pale ndo unapelekea kwamba hata kama ikitokea labda kuna vitu vingine vinamtatiza, itakuwa ni ngumu kwake kusema au kufunguka.
Mm. Mm.
Na asiposema ina maana hawezi kupata msaada wote.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Lakini pia wajibu mwingine kwa jamii ni kuielimisha jamii yenyewe kuhusiana na afya ya akili. Na hili ndo tunalofanya sisi kama wataalamu wa afya ya akili kutoka Chama cha Wanasaikolojia Tanzania. Tumekuwa tukitoa taarifa, tukitoa mafunzo, lakini pia kuna wataalamu wengi huko mtaani. Kwao ni vizuri tukaelimisha jamii zaidi kuhusiana na haya mambo. Hata kama ikitokea labda mimi nimeongea leo, isiwe mwisho.
Mm.
Isiwe mwisho. Tuendelee kupaza sauti, tuendelee kusemea hili jambo ili watu waelewe.
Haya ndio nani ya jamii. Sasa baada ya kuzifahamu dalili na matatizo yenyewe, matibabu ni yapi?
Ndio.
Na je, naweza nikapona kabisa kutoka katika hiyo hali ya mimi kuwa nina kwanza ugonjwa wenyewe unakuwa afya ya akili. Kwa hiyo nina matatizo ya afya ya akili, hapo ndio ninakuwa nina tatizo.
Mm.
Ama inakuwaje? Hii afya ya akili ili kuwa na tatizo ni nini tunasema?
Amefafanua kwa maana ya kwamba ni maneno yanavyotumika hayatumiki sawa sawa.
Amefafanua.
Ukisema huyu mtu ana afya ya akili, maanake huyu mtu yuko sawa sawa, hana shida.
Sawa.
Ukisema huyu mtu ana tatizo la afya ya akili, maanake huyu ndo ana tatizo sasa. Yani ni namna tu maneno yanavyotumika. Ukisema kwa sababu ya mazoea ndo unasema afya ya akili, lakini ukisema afya ya akili maanake afya yako iko timamu, iko sawa sawa.
Sawa. Sasa kwa mtu ambaye amewahi kujaribu kujiua na akanusurika, majaribio, watu wanafanya majaribio kadhaa, na mtu anaweza akajaribu kujiua
Mara ya kwanza.
Ndio.
akanusurika.
Ndio.
Tumeshaambiwa hata yule mfanyabiashara alijaribu mara kadhaa, ana nani. Jamii inatakiwa kumtazama vipi? Na ni vipi tunaweza tukamlinda huyu ambaye ameshajaribu mara kadhaa, tumeona kabisa amekunywa sumu leo, watu wamemwahi, ameokoka. Amejifunga, amejitundika, kamba imekatika. Ametaka kujipiga bastola, imekwenda sehemu nyingine. Huyo anasaidiwa vipi?
Sawa. Kama ulivyosema kwamba jamii inaweza kumlinda vipi au kumsaidiaje huyu mtu, si ndio? Sasa kama nilivyosema mwanzo kwamba mpaka mtu kufanya jaribio la kujitoa uhai, anaweza asifanikiwe. Sasa huyu mtu moja kwa moja lazima kuna maumivu aliyopitia ambayo yamempelekea kufikia katika hatua hiyo.
Ndio.
Sasa jamii ifanyeje? Jamii inatakiwa iwaelewe hawa watu kwamba kwanza huyu mtu tayari ana vitu ambavyo anapitia, sio kwamba anafanya makusudi au sio kwamba yani basi tu kwamba amependa, hapana.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu kuna vitu vimempelekea mpaka yeye afike hatua hiyo.
Mm. Mm.
Ndio. Sasa jamii inatakiwa kwanza imsikilize huyu mtu na kumuelewa bila kumhukumu. Na pia hapo lazima upendo na huruma vihusike. Ndiyo. Sasa baada ya hapo ndipo inakuja kumsaidia huyu mtu. Jamii iwe na ushirikiano pamoja na wataalamu. Umesikia mtu kaongea vitu ambavyo ni dalili hizi nilizotaja hapa, ongea naye, mtafutie msaada, msihi ili aweze kupata msaada wa kisaikolojia, aweze kuondokana na yale maumivu alionayo na yale mambo ambayo yanamtatiza. Lakini pia kuwa na mshikamano asasa katika familia, marafiki na jamii. Kukiwa na mshikamano ni rahisi sana mtu kupata msaada kwa haraka. Ndio.
Sawa, umejibu vizuri Joseline hilo swali kwa maana ya kuona nini jamii inatakiwa kufanya. Upendo na mshikamano vikiwepo vitasaidia kumsaidia huyu mtu ambaye tayari amekushaipata hilo tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa kushirikiana kwa pamoja, isionekane kama kwenye familia kwa mfano kuna mtu ana shida alafu ikaonekana kama hili ni jukumu la mama tu, yeye ndo hangaike naye.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine pia watu wa namna hii, mimi sio mtaalamu, lakini tunaona kwenye jamii zetu tunakoishi, anakuwa sio mtu wa kutaka kupokea ushauri kwa namna alivyojikatia tamaa.
Ndio.
Kuna mtu ameandika hapa Mosingo, anasema yeye yuko Mbagala kwa madeni. Anasema tulio wengi tukipata changamoto fulani huwa hatushirikishi watu. Kwa sababu utamkuta mtu uliwahi kumpa taarifa, unamwamini kabisa huyo mtu, kisha akazisambaza na akaamua sasa yeye mtu anachokifanya ni akaamua kujitenga na kutokuamini kwamba mimi hii changamoto ninayopitia, labda nimepatwa na maradhi, madeni yananisumbua, mke wangu ananisumbua, siwezi kwenda kumwambia Neema tena ambaye nilikuwa namwamini. Katika wote nilikuwa yeye ndo namwamini, lakini nimemfikishia jambo langu, tayari jambo langu limeshakuwa nje, watu wanalijua. Anasema kutokuamini watu tena na mtu kuwa kivyake vyake, hivyo basi jamii inapaswa kuhifadhi siri za yule anayekuamini na kumpa ushauri mzuri na kujiona kwamba hajatengwa kwenye hii dunia, na tuwafuatilie sana ndugu zetu.
Ndio. Ndio.
Ndivyo anavyozungumza na najaribu kuwaza zile nyakati za mwisho kabisa saikolojia. Najua nyie ni wataalamu na haya mambo mnayasoma, mnausoma ubongo wa kisayansi kabisa.
Ndio.
Zile nyakati za mwisho kabisa mpaka mtu anachukua lile maamuzi ya kujiua, sayansi inasema nini?
Ndio. Kutokana na sayansi ya kisaikolojia, kama nilivyosema mwanzo, inasema kwamba huyu mtu kwanza, kutokana na maumivu na changamoto alizopitia, anakuwa hawezi kufikiria vizuri kama mtu wa kawaida. Yaani anakuwa hisia zake, mawazo yake sio kawaida. Kwa hiyo yeye anachofikiria tu ni lengo moja, ambayo hilo lengo ni kuondoka katika yale maumivu alionayo, au kuondoka katika zile changamoto alizonazo, au kuzitoa zile changamoto. Sasa kutokana na huyu mtu kutokuwa na uwezo wa kufikiri sawa sawa kwa muda huo, anajikuta yeye kitu ambacho anafikiria kwamba ni kitu sahihi kufanya kwa muda huo ni kujiondoa uhai.
Do.
Ndio.
Hapo kweli kazi inakuwepo. Hasa inatakiwa kutumika kazi ya ziada, hata kubadilisha mawazo yake kutoka lile wazo alilobaki nalo.
Ndio.
Maanake amebaki na wazo moja tu kwamba ili hali itoke, mimi wacha niagane na dunia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Do, basi sina shaka tumeelimika na mengi, mimi na wewe Mohamed na msikilizaji wetu pia. Na kuna mtu anaandika anasema, dada Neema, kama hautojali, mimi naitwa Hamida Abdul, naomba namba ya mwanasaikolojia huyo dada Joseline.
Ndio.
Haya, bila shaka tutakupatia na utapata msaada kutoka kwake pia bila shaka. Haya, zaidi cha kumalizia kwa wasikilizaji wetu, Mwanasaikolojia,
Cha kumalizia ningependa kuongelea hapo kulingana na sawa, kulingana na comment aliyosoma ndio ya msikilizaji wetu.
kidogo tu kwa dakika moja walau. Ya msikilizaji wetu ndio.
Kama mtu unapitia changamoto na unahitaji mtu wa kuongea naye, ni heri ukatafuta mtu ambaye unaamini kwamba atakusikiliza bila kuhukumu, kwa upendo. Na ikitokea kwamba labda hauna huyo mtu kabisa, yani ukiangalia kwa watu wako wa karibu, marafiki, familia au jamii iliyokuzunguka, kama hamna huyo mtu kabisa, basi kuna misaada ya kiserikali. Unapiga namba 199 unapewa msaada tena bure kabisa. Kama na huko haiwezekani, wapo wanasaikolojia wataalamu.
Hivi mtu akiamua kwenda kwa viongozi wa dini, akaamua anaenda kwa mchungaji wake, kwa shehe wake, kwenda kumwambia, hiyo si inashauriwa pia kitaalamu?
Ndio. Hiyo pia inashauriwa. Inategemea ni mtu gani ambaye we unaamini kwamba yule mtu kwanza atakusikiliza bila kuhukumu, na pia ataweza kukufanya nini? Kukusikiliza kwa upendo na huruma. Ndio. Una
Manake swala kuu hapo linakuwa ni upendo, ndio hasa unatakiwa kutawala ili huyu mtu aweze kusaidika.
huruma, ndio, na kutokuhukumu. Ili sasa huyu mtu aweze kutoa yale yaliyo moyoni, kwa sababu akiendelea kulimbikiza yale matatizo, ndio mwisho tunaona haya matokeo sasa. Na cha mwisho kabisa, kutafuta usaidizi jamani, sio udhaifu, bali ni hatua ya ujasiri. Kwa hiyo usiogope kutafuta msaada. Lakini pia kujitoa uhai ni changamoto ambayo inaweza kuzuilika, na kila mmoja ana nafasi ya kuchangia. Kama tulivyosema, kwa kusikiliza, kuelewa, kusaidia, kuondoa unyanyapaa na kuhamasishana juu ya afya ya akili.
Sawa.
Sawa.
Nakushukuru sana mwanasaikolojia Joseline Ndyamukama. Asante kwanza kwa kuja hapa studio.
Ndio, asante.
Elimu hii ni elimu pana, bado inahitajika kuendelea kutolewa. Tutakualika tena wakati mwingine, mara nyingine.
Sawa, asante.
Asante msikilizaji, umemsikia vizuri mwanasaikolojia Joseline Ndyamukama, tulikuwa tukizungumza naye kuangazia masuala hayo yanayohusu elimu, hasa tukiangazia juu ya suala la tatizo la afya ya akili. Tuendelea kumwalika mara kwa mara. Kumbuka unaisikiliza UFM, matangazo yanaruka moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Tayari ni saa 2:01.
Morning Express, amka nasi.